Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniamsha leo nikiwa mzima wa afya na mimi kuweza kuchangia hotuba ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Ulinzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru wewe mwenyewe kwa kunipa nafasi ya kuweza kuongea. Namshukuru Waziri wa Mambo ya Ndani na naibu wake kwa hotuba nzuri ambayo ametusomea hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nitachangia mambo machache katika wizara hii ya mambo ya ndani ya nchi.
Waheshimiwa, tusikilizane tafadhali. Naomba mpunguze sauti.
Lakini katika wizara hii nimeona kuna changamoto ambazo ninapashwa kuziongelea kama mbili tatu hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya wizara hii, kuna tatizo la upotevu wa watu wazima na watoto wadogo katika nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, nchi yetu ilikuwa kweli ni ya amani na utulivu, lakini ili janga ambalo limejitokeza kwa sasa hivi linatutia simanzi kubwa sana, linatuaibisha. Sijui ni watu gani ambao wanataka kutuchafulia amani ya nchi yetu. Mimi niombe Mheshimiwa Waziri pamoja na jeshi lako la polisi, ili swala mlifanyie kazi ya hali ya juu sana, maana sasa hivi watu hatuna amani. Tuna watoto wakienda mashuleni tunakuwa na wasiwasi watatekwa, watauawa kwa sababu ya watu waovu. Nasikitika sana serikali yangu, maana ndio mnaobeba huu msalaba. Kuna watu wengine ambao wanajipenyeza, ambao wenye nia mbaya ya kuchafua jina la nchi yetu. Wanachafua jina la nchi yetu ili muonekane ni wabaya. Kumbe wakati mwingine serikali haina ubaya wowote. Mimi naomba waziri, ili kazi ulifanyie kazi kweli kweli. Sina ubaya wowote na serikali yangu, sina ubaya wowote na maaskari, lakini inasikitisha. Fanyeni kazi. Hiyo ni namba moja, kwa sababu dakika ni kidogo, nitapiga piga kidogo kidogo kusudi niweze kueleweka. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuja kwa swala la polisi. Maaskari sina ugomvi nao, nawapenda sana na nao wao wanipende sana. Lakini maaskari jamani, wajirekebishe. Kuna matrafiki huko njiani wanasumbua sana, hasa hawa wapitii. Kuna vikosa vingine ni vidogo vidogo ambavyo vinaweza mkaongea, lakini wanakupiga faini, wanakusumbua. Yani sasa vyombo vya moto inaonekana kama hatuna amani navyo. Ninaomba Mheshimiwa, na lenyewe hilo mliangalie, mwambie hao maaskari waache kusumbua watu, hasa wa bodaboda wanawasumbua sana, saa nyingine na kuwapiga wanawapiga. Kwa kweli haki za binadamu kwa maaskari wakorofi ambao wanafanya vitu ambavyo hawakuagizwa kuvifanya, waache. Na waheshimiwa wabunge, mnaviona vitu vingine, sisemi kwamba ni mimi hapa Mama Kaigi, hapana. Wanafanya mambo ya namna hiyo yanatuzi sana. Nikitoka hapo nakuja upande wa nyumba za maaskari. Nyumba za maaskari, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, zinasikitisha sana, zimepitwa na wakati. Nyumba za mabati, utazania maaskari wetu ni mabata, ni kuku kulala kwenye vinyumba vibovubovu. Hizo nyumba, pamoja na kwamba tumeambiwa kwamba wanajengewa nyumba 400 ni kidogo sana. Naomba mkaze buti, mwajengee nyumba, wakae katika nyumba nzuri na wawe na maisha mazuri na familia zao wajisikie kama na sisi tunavyojisikia. Nikitoka katika hilo, nafikiri mmenisikia, mtawashughulikia. Ndakuja kwenye maslahi yao.
Maaskari wanaongezwa vyeo wengine, lakini mshahara hawaongezwi. Naomba na lenyewe hilo mliangalie, mwaongeze kamshahara, wafanye kazi zao wakiwa na mioyo safi. Natoka hapo nakuja kwenye swala la passport. Mheshimiwa Mwenyekiti, passport kwa kweli ni kitu kizuri sana, lakini kwa kweli kiasi ambacho wameweka kwa wananchi wetu wa vijijini, nina wasiwasi hawataweza kulipia passport. Hizi 150,000 ni labda kwa wabunge na watu wenye vyeo vya hali ya juu, lakini ninaomba muwapunguzie na watu wetu waweze kuwa na passport. Mtu mwingine anapata safari ya kwenda nchi za nje, lakini passport inamkwamisha, anashindwa kwenda kwa sababu hana hela ya kuweza kulipia hiyo passport. Huko nako ninatoka. La mwisho, zangu ni za haraka haraka. Kesi za polisi, kesi zinakaa muda mrefu. Upelelezi, naomba upelelezi huo unafanyika haraka sana, wasifanye pale kesi, yani upelelezi huu makesi kama mrundikano, wafanye haraka haraka, kesi ziende mahakamani, watu waweze kuhukumiwa, mambo yaende sawa sawa, sio watu kwa zungusha zungusha. Kwa hiyo machache, na nashukuru sana mwenyekiti kwa kunipa.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.